Hakika Ruben tuko naye hapa. Tumesema Ijumaa ya leo tunataka iwe na mambo mengi, lakini mambo yote yanakuwa mepesi mepesi pia.
Mm. Kabisa, chutney, chutney.
Tunaongea, tunacheka, tunapiga story, lakini ndo mambo yanakwenda hivyo.
Mm. Ndio.
Hakika karibu sana kwenye Jirani.
Asante, nashukuru kwa kujia.
Tumefurahi kuwa na wewe.
Nashukuru, mimi nimefurahi pia.
Umefurahi kama tulivyofurahi sisi?
Ah, si zaidi bwana.
Nafikiri mimi nimefurahi zaidi.
Si zaidi Mariam.
Mimi nimefurahi zaidi.
Kwa nini umefurahi zaidi kuliko sisi?
Kwa sababu mimi kwanza kabisa kuwa kwenye Jirani ni mara yangu ya kwanza, kuwa Crown FM ni mara ya kwanza, lakini ninyi si mpo hapa muda wote.
Ni mara ya kwanza. Si tupo kuwa na wewe Ruben hapa
Sasa mmefurahi.
Wewe
kwenye Jirani.
Lakini tunaonana social media.
Social media sio live.
kabisa. Lakini live ina raha yake.
Huwa mnaniona recorded.
Ah, kabisa.
Lakini mimi pia huwa naona recorded.
Kwa hiyo tunaonana huko.
Basi tufanye wote tumefurahi.
Basi tumefurahi.
Wote tumefurahi.
Vipi lakini maisha yanaendaje?
Mm.
I can't complain, God is good. Siwezi kulalamika, Mungu ni mzuri.
Mwema.
Yeah.
Mm, kweli.
Mambo ya kazi nazo zinaenda vipi? Comedy inaendaje Tanzania?
Kwa upande wangu comedy inaenda vizuri, mahali pale ambapo natamani kufikia hatua ni zinaenda vizuri tofauti na awali. Kwa hiyo unajua kuna muda unajikakamua mwenyewe, lakini unakuta hauoni mwanga. Lakini kwa saizi at least nasogea, nasogea, kwa
Unasogea sogea, zile hatua zinasogea.
Mm.
ni jambo zuri.
Wewe ulisema zile hatua ambazo nilikuwa natamani kufika naona zinasogea. Ulikuwa unatamani kufika wapi?
Mimi nilikuwa natamani sana kuwa, yani kwa Tanzania kuwe na kila sehemu mtu anajua hakika anafanya kazi za content, hakika anachekesha.
Mm. Mm.
Hata nikipata watu 100 tu wanaoweza kusema ah, hakika unachekesha, au ni watu wengi sana kwangu, lakini at least nimeshapata watu ambao wanasema kweli tuna fly, content zako zinatufanya tunakuwa happy.
Mm. Mm.
Yeah.
Ni kweli.
Unakumbuka video gani ama tukio gani kubwa ambalo ndo lilikutambulisha rasmi kabisa Hakika Ruben na watu wakaanza kufuatilia kazi zako?
Kwanza content ya kwanza niliyoifanya ilienda viral, lakini unajua ukienda kuna kutrend na kubaki kwenye mainstream, yani kubaki kwenye content zenyewe.
Mm.
Lakini nilivyoenda viral unajulikana. Mwanzo wa makomedian wengi walikuwa wanajulikana kama watu wasio na akili timamu.
Na wewe ulijulikana hivyo?
Kwa mtu akiniona hivi anajua sina akili timamu.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu tukio lilonifanya nikaonekana at least ni mtu ambaye naeleweka, nafikiri kuonekana kwenye video ya Mawasama ya Zai.
Kujichetua. Eh. Mm.
Kwa nilivyoonekana mle thamani yangu ilipanda zaidi. Ya, nafikiri hata baada ya hapo niona hata wasanii wengine wameanza pia kuwaweka makomedian na thamani ya watu wa comedy ilianza kuonekana. So
Mm.
Maua Sama alikuona wapi? Yaani ilikuwaje mkakutana na Maua Sama mpaka akaamua kukuweka kwenye video yake ya Zai?
mi nilienda tu kwenye interview kama hivi. Kuna msanii, yani yule host akaniuliza msanii gani unavutiwa naye kimapenzi?
Mm.
Ya, nikasema Maua Sama.
Mm.
Nilivyosema hivyo naona habari zilimfikia.
Mm. Mm.
Jambo likaenda.
Mm.
Zilivyomfikia ndio basi tukawa close. Kwa siku wakati wanashoot hiyo video nilikuwepo. Kwa naona yule video vixen alichelewa.
Mm.
So unajua watu wengi wanatamba mjini, unamwambia njoo location, anavimba anavimba.
Ndio. Ndio. Mm. Eh.
Kwa pale watu wakasema lakini kwa nini usifanye hakika? Si unaweza ukajichetua tu hapo ukawa nani video king.
Mm.
Sasa jamani na kitambi hiki jamani.
Mm. Ah.
Tena enzi hizo nilikuwa mnene afu mfupi kama Kasim Teng.
Mm.
Basi nikasema haina shida, nikaingia hapo na nilifanya vizuri, na pia Maua naye alikuwa comfortable kufanya na mtu ambaye
Ndio. Kweli. Mm.
Kamzoea.
yeah kama zoea.
Ruben, washe kwenda kwa mganga, usinidanganye. Niambie tu ni kitu gani kilikukwaza katika moja ya masharti ni yapi ambayo alikukwaza?
Nilienda kwa mganga. Mimi niwe mkweli, niliwahi sikwenda kwa mganga wao kwa kwenda kabisa, lakini niliwahi kwenda kwa waganga wao online.
Ah. Mm. Mm. Mm.
Tunarudisha nyota, tupigie simu.
Eh.
Sasa okay, tuma 30,000 ya kifuu cha nazi.
Mm. Mhm.
Unatuma.
Kifuu cha nazi tena.
Okay, sawa. Sasa tumekaribia.
Mm. Mm.
Tuma 40,000 ya gongomele ya msalabani.
Mm.
Hiyo ndo nini hiyo? We tuma.
Mm.
Haya, unatuma.
Mm.
Sasa mizimu inataka kuongea na wewe kabisa.
Mm.
Yaani ukituma 40,000 hapo
Mm.
Nyingine.
Mm.
unakuwa connected na mizimu yenyewe kabisa.
Mm, mm, mm.
Basi nilivyoenda baadaye nikajua nishatapeliwa,
Mm.
Shaliwa.
nishaliwa.
Mm.
Wajinga ndio waliwao.
Wewe ulikuwa unaenda kutafuta nini huko kwa mganga wa online? Yaani kikubwa hasa kilichokupeleka ni nini? Najua tunapitia mengi.
Nilikuwa nataka kumrudisha mpenzi wangu aliyekuwa ameenda.
Wewe ogopi.
Naogopa.
Au ndo
Changamoto gani ambazo umepitia? Mariam, subiri kwanza, tuna mengi kasoro wazimu na huyu bwana.
ngoja kwanza. Mimi nataka kubaki hapo hapo kwa mganga. Au ndo ilikuwa ndo tobo lako ambalo lilikutoa kwenye comedy ukapata jina baada ya kwenda kwa mganga?
Ndio.
No, ni muda, ni zamani sana, hata kabla sijawa mtu famous.
Okay.
Changamoto gani unazopitia kwenye sanaa kabla na sasa hivi? Mm.
Changamoto ambazo napitia kwenye sanaa kwa kabla, ilikuwa changamoto ya kwanza ambayo nilikuwa naipitia kabla kwanza ni mi sikuwahi kuwa taka kuwa famous.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ilitokea tu. Si unajua Bongo unaweza ukaamka asubuhi ukawa famous.
Ni kweli. Mm.
Ukaamka tu yani media zinakutafuta hiki hiki, basi ukaamua tu kwenda nayo hivyo hivyo kibabebabe tu.
Eh.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza nilikuwa napata shida ile fame, yani kuwa tu watu wanakujua ukienda sehemu, oh hakika ndo huyu, yani siwi comfortable.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, lakini kwa saizi changamoto ambayo napambana nayo zaidi I think ni kupambana tu na mashabiki wa comment section huko, kurumbana comment section, watu wanatusi jamani.
Mm. Ndio.
Huwa unazisoma?
Huwa nasoma.
Eh.
Manake niliwahi kumsikia mtu mmoja maarufu anasema yeye njia yake ya kupambana na matusi ya kwenye comment ni kutosoma kabisa comment.
Mm.
Kwa akiposti kitu
Amna.
Mm.
hasomi kile ambacho mashabiki wameandika chini. Kwa hiyo inamfanya anakuwa na nguvu ya kuendelea kuweka vitu vingi zaidi.
Unajua Instagram comment ya tusi huwa inawekwa priority pale kabisa.
Mm. Mm.
Yaani unaikuta iko yenyewe pale, kwa hiyo lazima utaigusa. Kwa mimi huwa nasoma. Lakini pia sijawa na fan base kubwa hivyo ya kiasi kwamba comment ni nyingi, labda Facebook.
Mm. Mm.
Facebook ndo unakuta comment ya TikTok pia comments ziko elfu.
TikTok.
Kwa hiyo unasoma tu baadhi basi.
Huwa zinakukwaza?
Mm.
Hazinikwazi sana. Mwanzoni zilikuwa zinanikwaza, unakuta mtu anaongea, anakufafanua kama anakujua.
Mm. Kama amekuzaa vile.
Yaani maskini ya Mungu. Kuna siku moja nikapita, nimeposti posti ya muda mrefu.
Mm.
Alafu nikakuta kuna watu wanakuaga kwenye comment pale wanaanzisha kakijiji kao.
Mm.
Wanaanza kujadili jambo pale.
Sika kijiji tena.
Basi wanajadili, huyu namjua, amesoma pale Iringa, anasoma saizi pale Iringa, anachukulia kozi ya education, pia ana sijui nini, sijui ya mafao iko pale Iringa.
Mm. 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 Mm.
Nikasema mimi nasoma jamani.
Mm.
Mimi nimeishia form 4, kusoma kumetoka wapi? Mtu anakufafanua kwa mtu akishaona ile
Eh,
Watu wanakujua kuliko
anajua.
ndiyo, ni kweli.
unavyojijua.
Yeah.
Nani kioo chako katika sanaa ya uchekeshaji ambaye alikuvutia mpaka ukaingia na amekupa nguvu gani ya kusema mimi niendelee kupambana? Nimemuona huyu lakini baada ya kuonekana nikakubalika, sasa niendelee kupambana ili nifikie pale napopataka. Ni nani? Mm.
Kwa upande wa comedy, mi niwe mkweli, kwa Tanzania sijawa mfuatiliaji wa comedy sana.
Mm. Ndio.
Mi nimekuwa inspired labda na wasanii wa muziki.
Mm.
Lakini comedy mi toka muda naangalia za nje ya nchi.
Mm.
Kwa huko nilikuwa napenda sana kuangalia Kansiime Anne yuko Uganda.
Mm.
Cheka na Kansiime.
Sasa hata ukiangalia content zangu nyingi ni za mtu mwenye kisilani, ndio Kansiime Anne alivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini kwenye kuwa inspired mpaka kuendelea kumaintain mpaka hapa ni kuwa inspired na mtu, sio kwamba lazima naye anafanya kitu chenye unafanya.
Mm. Ndio. Mm.
Kuna watu tu lifestyle zao.
Mm.
Mfano mimi nimekuwa inspired na Rose Muhando.
Ndio.
Yaani tu vile watu huwa wanamtusi, wanamsema hivi vibaya, lakini unaona tu kesho tena kaibuka upya tena.
Mm.
Kwa hiyo imenifanya nisi give up kwamba bado hata kama watu wanasema hivi na hivi, kesho naweza kusimama na kufanya vizuri zaidi.
Mm. Ndio.
Yeah.
Na tumeona ndio kinara.
Nilikuwa nataka kusema wewe ni comedian lakini ni mtengeneza maudhui mtandaoni.
Eh. Mm.
Hapo turudi kwenye kutengeneza maudhui mtandaoni. Vipi upande wa malipo? Kutengeneza maudhui mtandaoni Tanzania inalipa?
Kulipa kwake kwa Tanzania ni kadri tunavyozidi kwenda mambo yanakuwa updated. Kwa maana ya kwamba saizi Facebook wanaanza kulipa hivi karibuni, ni kama tu wameanza, lakini sidhani kama kuna mtu amepewa, lakini zimeshaanza kusoma zile.
Mm.
Kwa ukiwa na content zako zinaanza kusoma the same to me.
Mm.
Nimeona hiyo kitu, it's like one month, ni kama mwezi mmoja hivi hicho kitu kimeonekana. Lakini kwa upande wa mitandao mingine ni YouTube tu ndo unaweza ukalipa.
Kwa Instagram ukiposti kule hakuna faida unapata, TikTok hakuna faida, ila mimi niko na account mbili. Kwa TikTok ninayo account nimeifungua nikiwa German. Oh, hiyo niliyofungua nikiwa German ile nalipwa, lakini niliyoifungua nikiwa Tanzania hiyo silipwi.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye upande wa Tanzania ni labda hizi endorsement, ukiitwa huku kuna matangazo hivi, japo matangazo yenyewe ndo hivyo, hela ndogo ndogo basi. Kwa hiyo sio kwamba yani faida kubwa tu ni kwamba tu unakuwa tu hapo unachangamkiwa ukienda sehemu basi.
Mdogo mdogo.
Umaarufu ule.
Umaarufu
Stand up comedy unafanya Ruben eh?
naweza kuifanya vizuri kabisa, lakini siifanyi.
Basi mimi nakushauri kama shabiki yako mkubwa ufanye, kwa sababu tunaona sasa hivi Coy Mzungu step ambazo anazipiga sio za kitoto kwa kweli.
Ya kweli.
Amepiga hatua kubwa sana.
Yeah, sure.
Anastahili pongezi na pia amekuwa kioo
Kwa jamii.
kwa jamii na pia kwa watu ambao wasanii wanafanya kazi kama yake. Mimi nikiwa kama shabiki yako na kushauri jipange na hicho kitu kwa sababu una kipaji kikubwa sana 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 sana. Yaani mtu akipita kwenye ukurasa wako, yani vile ile kipaji chako lazima mtu umwache mbavu moja imechomoka.
We. Niseme ukweli au nidanganye?
Sema. Ongea ukweli.
Ukweli. Mi niwe mkweli, unaona content zangu pia nyingi ni za kama kisilani kisilani, mtu mbishi mbishi. Basi Liamali ndo nilikuwa nikimtazama sana hapo mwanzoni. Yeah, sure.
Jamani, mbona umenipa surprise ma'am, wewe ulitegemea?
Sure. Kweli. Wewe semea ukweli, content za ukipewa sini za mtu mbishi ndo huwa unazifanya vizuri zaidi.
Kweli
Basi na mimi napenda sana hizo.
Jamani, asante.
Yaani napenda sana hizo. Yeah, kwa ni watu nilikuwa nafuatilia sana kwa Bongo.
Ndio.
Kwa pale mtu anapozidi kuwa mbishi zaidi, yani kisilani, yani kisilani vile basi, yani mimi ndo na enjoy sana.
Kama Mama Kija. Hujaiona ile Mama Kija na tunda ile?
Yeah, niliona zote, niliziona hizo.
Na Riyama kakuuliza kuhusiana na stand up comedy, umesema hufanyi hizi comedy za majukwani. Kwa nini hujaamua kuingia huko? Maanake naona saizi Bongo tumeendelea kwenye masuala ya comedy. Unajua wenzetu Kenya kwenye masuala ya stand up comedy wako mbele sana. Sisi tulikuwa bado tuko tunajikongoja, lakini hapa tulipofika sasa hivi hatuwezi kulalamika. Tunaenda, tunaona kuna vijana wanafanya vizuri sana kwenye majukwaa huko wanapofanya comedy. Kwa nini hukuchagua kusimama huko ili uongeze kipato zaidi, kwa sababu kipaji unacho?
Kabisa.
Kwanza sio kila unachoweza kukifanya lazima ukifanye. Kila jambo lina wakati wake. Ndio maana kuna wakati wa asubuhi, wakati wa mchana, wakati wa jioni.
Jioni.
Ndio maana asubuhi sukari ni ya muhimu, lakini mchana haina ulazima tena, chumvi ndo inahitajika zaidi. Kwa hiyo kwanza kabisa kufanya stand up comedy ni either uwe na platform yako au ufanye kwenye platform ya mtu. Mimi kama ni hivyo, uende labda kwenye labda hizo Cheka Tu au sijui nini hizo uende. Sasa unavoenda huko huwezi ukawa unaenda tu for free.
Ndio.
Hata kama ni kitu una kipaji, una talent unataka, lakini lazima uwe una maintain, ujue napata nini. Unaona, kwa hiyo naweza nikaenda huko nikafanya tena nikafanya vizuri kabisa. Nishawahi kufanya huko pia.
Au ulishawahi ukaamua kuacha?
Yaani nishawahi kwenda. Sio, yani nilialikwa tu kama special appearance na nilifanya vizuri, lakini sasa mnapofika kwenye hatua ya makubaliano, ni kweli unaweza kutangaza, lakini huwezi tu ukasema nitakuwa nakuja natangaza narudi napewa 5,000, hata nauli haitoshi.
Au ulikuenda tu kama kualikwa? Okay.
Lazima uone napata nini. Kwa hiyo malipo yao ni madogo sana.
Ndio.
Malipo ni madogo. Kwa mfano useme unanilipa 200,000 kwa show moja, si ndio? Alafu mimi pale nimejiandaa, nitaenda nimevaa suti yangu ina mabawa huku, iko hivi na hivi.
Kaunta kupaa.
Suti sijui ya rangi gani.
Ndio.
Ile suti unajua kuishona karibu 300,000, 400,000.
Kweli.
Kwa hiyo hela yote niliyopewa imeishia kwenye suti. Sasa nafanya nini hapo?
Mtihani.
Ni kweli nakuwa naonekana niko kwenye platform kubwa, lakini what I get is nothing. Yeah.
Lakini yote kwa yote, mimi na Mariam tunakufahamu. Furaha imezidi sana. Hebu waambie jirani yetu wanakusikiliza, wewe Ruben ni nani, mzaliwa wapi, unatokea wapi, ili wajue kwamba ambao hawaingii huko kwenye dunia yetu YouTube huko Instagram, Facebook, wajue ni mgeni gani leo tulikuwa naye hapa. Kwetu sisi ni mgeni maalum sana.
Kwa majina yangu mi sina AKA.
Ndio.
Nimetoka na jina langu hilo hilo. Naitwa Hakika Ruben.
Ndio.
Lakini babangu anaitwa Reuben. Kwa ni pronounce kama Hakika Ruben.
Ndio.
Ni Mzaliwa wa Iringa, nimezaliwa Iringa, lakini nimekulia kama shule ya standard 1 mpaka standard 8 hivi. Nimesoma Kenya, nimetoka Kenya nikarudi huku tena. Kwao nimeishi maisha ya kuzagazaga. Tanzania.
Mbona kuzaga?
Unaona huku Tanzania unaweza kukaa miaka 2, ukaenda Kenya ukakaa miaka 3, ukatoka kwa mpaka unafika hatua unaanza kuwa huelewi nyumbani ni wapi. Na ni kweli mpaka hatua niliyofikia saizi bado sijapata sehemu ambayo naweza kusema hapa ni nyumbani.
Du. Hapa umepapata.
Japo imechukua ehe.
Crown, hapa ni nyumbani.
Kabisa.
Umefika.
Kwa mimi ni comedian. Mimi ni comedian, lakini pia ni napenda kufanya mziki, ila mziki wa injili wa gospel.
Ndio. Ndio.
Huo ndo napenda kufanya zaidi, lakini pia ni nafanya, mimi ni kiongozi wa kwaya.
Na huwa unafanya? Okay.
Mimi ni born again, yani wale walokole kabisa. Kama ni kwenye Uislamu basi wale wa JD na kabisa. Wafia dini.
Ndio.
Kwa hiyo ya nafanya hivyo. Kwa hiyo nafanya pia na act serious kabisa. Yeah.
Yani kuact kwenye film.
Movie scene. Yeah, film serious kabisa.
Okay. Na umeshafanya hivyo?
Yeah, surprise nyingi leo.
Nimefanya japo tu unajua unavyoitwa kufanya si nini movie ya mtu, mwenye uamuzi wa kuitoa ni yeye, si ndio?
Ndio.
Yeah, kwa wengine hawajazitoa, wengine walikuwa wanazishoot kama demo, zitaonekana mwakani. Tena nimefanya, kuna series nimeifanya na director mkubwa sana ambaye hata tamthilia zake zinapendwa sana. Kwa hiyo tumeifanya kama demo almost 3 to 4 episodes, lakini nadhani itaruka kama mwakani au kuanzia mwezi 12.
Ndio.
Yeah, so we are having a big deals huko mbeleni, tutakuwa na vitu vikubwa sana.
Vipi kuhusu familia? Una mke labda?
Yeah, ndio nina mke na watoto watatu.
Wangapi?
Mimi ni mtu mzima, hata ukiniangalia nimeenda age.
Hongera.
Ndio maana kuna mtu akija
Kwani tunamjaji mtu kwa kumwangalia au ndevu hizo?
Kujifungua sio utu uzima.
yeah.
Kujifungua sio utu uzima.
Lakini kuna level fulani ya maisha, kuna level fulani ya maisha ukifika unaanza yani mtu akisema hana familia ni una familia hau shida nini? Lakini kuna level ikifika tu hapo, hata ukisema una familia sasa, yeah, that's good, ni muda mzuri.
Na hebu tuambie shemeji akiwa nyumbani anapenda kuvaa vazi la kanga?
Haya, mimi kama nilivyosema mwanzoni, si familia yetu yote. Ndio maana huwezi kuona nimeposti baba, sijai kumposti babangu, mamangu, yani ndugu yangu yoyote yule, kwa sababu familia yangu yote ni watu wa kanisani tu. Kwa hata social media kwenye, hata ukimposti haelewi chochote.
Ndio.
Kwa walio wengi humo, hata kushinda kwetu nyumbani tu ni wanashinda wamevaa tu mapande sita, nguva. Nisi ni mkoani Iringa huko, nguva yake hapo, vitenge, yani hana vazi maalum, ni tupo tu tumezagazaga.
Ndio. Namuulizia waifu kanga, naizungumzia kanga.
Ndo huyo.
Anavaa mapande sita.
Mapande sita, lakini kanga si unaijua?
Yani naijua. Yeah, naijua.
Unaijua kanga na thamani ya kanga?
Naijua.
Naijua.
Lakini sasa kwa nini nakwambia hivyo?
Ndio.
Yani hayo mambo yako kwa watoto wa pwani, wa Tanga, wa Salamleko. Ndo hao. Lakini si wa Iringa. Mtu tu kulala zake na nguva ni kitu cha kawaida. Kwa ni kitu cha kawaida.
Ruben bwana. Mamu upo lakini jirani unamsikia Ruben?
Anasemaje Ruben?
Anakwambia mkoani wanalala na nguva, unajua nguva? Mshono nguva.
Mapande si.
Kwa nini mnatufanyia hivyo lakini?
Na mapande sita.
Tena watu wa Iringa ni sana zaidi. Yeah.
Unajua unavyoongea watu wa Iringa unamtaja mwingine wa Iringa hapa. Mimi naitwa Mariam Kitosi.
Oh, kitu sana nimewahi kuwa karibu sana wewe.
Kamwene.
Kamwene.
Nyumbani moja yuko kuniambia tunavaa mapande sita ndio nini? Mimi watu wakiniangalia wananiambia Mariam wewe mtu wa pwani eh?
Kwani ndio maana nimeuliza tuongee ukweli au tuwe tunadanganya.
Ndio.
Unajua saa hizi makabila huwezi, wakati mwingine ukimuona mtu huwezi kumjua kutokana na ukabila wake.
Ni kweli.
Nadhani dunia ilipofika ni ngumu hata kujua huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi.
Kweli. Sana.
Na mi hapa da nimekutana na msichana mzuri, unakuta msichana mzuri afa anakwambia Muhehe.
Maisha yamebadilika.
Mpaka unasema
Kwani Wahehe si wabaya?
Wahehe ndo wana sura ngumu fulani hivi.
Ni hakika ana shida gani na mimi?
Yani wewe ni Mhehe mpaka nimeshangaa sura yako ni nzuri hao.
Ni Muhehe. Sura yangu ni ngumu.
Haujaishi Uheheni sana. Wahehe wengi ni weusi. How did you do that?
Kumbe.
Umekuwa
Mimi niko
Mariam Charangi alifanana kusema Mrangi, alifanana Mbondei, alivyo kusema kama hivyo yani
Yeah, umekaa kama
Mimi bwana Muhehe
Msambaa.
Yeah.
kabisa hii.
Baba na mama.
Yeah, sure.
Mnyalukolo hapana, ni baba tu, mamangu sio Muhehe.
Oh, okay.
Mamangu kwenye hiyo kabila ulioitaja hiyo Mrangi.
Naona rangi basi nimechukua kwa mama.
Wala. Yaani sisi kwa baba wote tuko hivi unavyoniona mimi.
Naona baba pia mweupe.
Kileta nikishusha kina kitosi hapa. Tutatafuta mlango wa kutokea.
Wote weupe.
Hatari. Sio weupe tu mashallah.
Aka Mariam anajifagilia.
Kweli hivyo.
Yani.
Lakini bora ujisifie, maana kusifia utachelewa. Sifa unazianza mwenyewe au vipi Ruben?
Yeah, sure.
Kuna mdau hapa kwenye YouTube anaitwa Faidha Cute anasema mbona hakika kafanana na Traveler Bang. Sasa unajua nikageuka kweli nikimwangalia kule kwenye YouTube.
Hata simfahamu maskini ya Mungu.
Yaani ulipovaa kofia nadhani yani alivyosema na mimi ndo naona ule mfanano.
Tuko naye hapa. Kuna kitu kipo
Kwa hiyo Faidha hajakosea kabisa.
Ewe.
Kabisa. Tukitoka atamuona inshallah.
Yeah, sure.
Maana sisi tukiondoka wao ndo wanaingia the throne, wanaingia wao.
Tena kabla hatujatoka atakuwa ameshaingia, yuko hapa. Riyama, tulikuuliza kuhusiana na familia. Familia inachukuliaje? Kwanza umezungumzia familia ni ya kilokole, ni watu wa dini.
Dini ndio.
Wewe ni mtengeneza maudhui, na kwenye kutengeneza maudhui hatuchagui kwamba tunatengeneza maudhui ya hivi tu ya hivi. Yaani kuna wakati mwingine maudhui mengine unaotengeneza yanakuwa ya utata mpaka kwenye jamii pia yanazua gumzo.
Yeah, sure.
Hata mimi nimeshawahi kuona mara nyingi tu, hakika Ruben si hivi na hivi na hivi. Familia inachukuliaje aina ya maudhui mengine ambayo unakuwa umeyatengeneza na yakazua gumzo mtandaoni?
Kwa upande wa familia, unajua familia inanifahamu mimi toka from the scratch nikiwa mdogo.
Mdogo.
Kwa ninyi wa social media ni mmenijua hizi 3 years, ni kama miaka 4 5 ndio mmenijua hapo. Kwa familia yangu hata nikifanya kitu mtandaoni wanajua hizi ni drama za nini? Za mtandaoni, lakini yeye hayuko. Alafu mimi muda mwingi nikifanya drama nyumbani ndiko nashinda zaidi. Kwa hiyo wanaweza wakauelewa uhalisia. Kwa habari ya content, kuhusu content, familia content, kuna content fulani familia zinasema hizi hapana. Kwa mfano content zinazohusu mapenzi in deep sana. Kwa mfano zile za kuigiza, afu mnaigiza mapenzi in deep sana. Zile pale mimi mwenyewe kwanza siwi comfortable nazo kwa sababu sijakulia huko. Kwa familia huwa inasema kama kuna shida, lakini sijaiona.
Haya, sasa ndio ushapewa hapo karakta, manake tunaona wenzetu walioendelea wanafanya. Umepewa karakta ya ushoga. Ugei wanaita. Utafanyaje? Utacheza au utasema mimi sichezi?
Siwezi kuicheza.
Familia.
Siwezi kuicheza, lakini inategemeana na ugei wenyewe na ufanyaje, lakini
Yani no, sio vitendo, lakini unajua hata tunaona Wahindi hata nani wa Venezuela wanacheza, wanafanya, wanakuwa wengine kama wanafanya ndio wanakuwa na mastaa wale wanawabunia nguo, wanawapaka paka poda.
Sasa kwa Tanzania hiyo nadhani itakuwa ngumu
Ni uigizaji, sio ukweli.
Itakuwa.
kwa sababu sisi tunakemea hayo, tumenyooka kwenye maadili.
Yeah, lakini pia
Ina maana
Yes, anatembea nchi nyingi.
yeah, lakini pia
kwa njia
Yes.
kwangu mimi siwezi kuifanya. Yaani kuna sini hata uniambie uko na pesa kiasi gani, siwezi kuzifanya kwa sababu sio sijakulia huko sana.
Kuifanya ndio.
Ni labda wao waamue tu kuchukua picha zangu kuniwekeza tu wazibandikize tu kwa zenge, lakini mimi binafsi siwezi.
Ndio. Wazitengenezee. Kwa sababu mama nimeuliza hivyo, kuna nilikuona kuna movie nadhani ile alicheza Lupita Nyong'o.
ufanyi.
Bongo bongo hatuwezi kucheza vipi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia pengine nchi nyingine unaweza
Yeah, sure.
Lupita yuko Hollywood saizi.
kuwa hiyo character.
Yuko Hollywood, yeah, sure.
Kwa hiyo anaenda kule, si unajua?
Ndio maana nikakwambia, nikamuuliza udugu.
Au mfano kwenye hayo hizo character za kimapenzi ambazo Riyama kazisema, au unaogopa unaweza ukazama kweli? Si huwa mnapendana kweli, ikitokea mko kwenye sini labda umepewa mtu fulani hivi, haijawahi kutokea labda Riyama hata wewe uko na unaigiza na mwanaume fulani labda ndo mpenzi wako, ikatokea tu kibinadamu hisia ikaanza kuja hata huko nyuma kabla hujaingia kwenye ndoa
Aya, haijawahi.
kweli?
Kweli.
Kwa sababu unajua mimi nimeona mfano kwenye series za nje ama ambazo tunapenda kuangalia, mara nyingi unakuta wale watu ambao wanacheza zile series kwenye maisha halisi wengi unakuta walishai kuwa na mahusiano, walishai kuoana, na mara nyingi ukisikiliza stori zao unakuta walikutana kwenye scene.
Ndio. Mimi haijawahi kabisa.
Yeah, yeah.
Na sio dunia kijiji sasa hivi ishakuwa ni siri hamna. Haijawahi. Sijui ni kwa sababu nilikuwa naekea kwamba ni Kama ndugu yangu ama kama ni msanii mwenzangu, kama yani tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo niko yani namuona kama na yeye tu ni sio mtu wa kunipa hamasa au kusema nikae nawaza na mtamani.
Family.
Mawazo yangu hayakuwa huko. Wazo langu lilikuwa moja tu, ni kufanya kazi, kulipata tobo, nitoboe, maisha yaende. Basi. Lakini sikuwahi tena. Sasa ndugu yangu ukianza hivyo tunacheza na wangapi sisi? Tutatamani wote mwisho wa siku tena kwa sio kazi. Atakuwa mahusiano hayo.
Sasa kwa sababu tuna draw ya kuchezesha hapa na muda wetu ndo huu hapa umekaribia, cha mwisho ambacho unawaambia shabiki yako hakika anayekutazama na kukusikiliza sasa hivi kupitia 92.1 Crown FM ni nini?
Cha kuambia watazamaji na watu wanaotusapoti kazi zetu, watusapoti na watusapoti kwa maana ya kwamba wasapoti kazi zetu, wasitu disappoint, cause si pia ni wanadamu, tuna mapungufu kama ambavyo wao wenyewe wana mapungufu, pia sisi pia tuna mapungufu. Wasiweke ile dhana ya kwamba mtu akiwa famous au akiwa mtu fulani hana mapungufu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mimi ni famous sawa, labda unanijua unanishabikia, lakini nina mdomo mdomo.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo unichukulie kama mapungufu yangu kama ambavyo na wewe mtaani kwako una mapungufu yako hatuyajui kwa sababu wewe sio famous.
Kweli.
Basi na sisi huku tuna mapungufu yetu, kwa hiyo wasitugandamize kwa kutumia mapungufu yetu, watusapoti.
Ni kweli.
Watusapoti, hatuna kazi nyingine, ndo tunashinda humo kwenye sanaa, wasapoti kazi zetu za sanaa pia.
Maana utaona anatokea huko shabiki Mariam au rafiki anakupa neno hilo da linakugusa kwenye moyo, yani linakuchoma, afu anakuomba, yani amekufollow wewe bado hujamkubalia au aidha umemkubalia, alafu baadaye yani anakuandikia kitu ambacho anakuchanganya, anakuvuruga, unaona amekuvunja heshima.
Hapo amekufollow.
Ukienda DM anakuambia yani nafurahi kweli, mimi nataka unijibu tu. Yani nimefurahi.
Basi kumbe tunakutana na hiyo kitu. Mimi mwenyewe wengi mimi si huwa na stream live ya za TikTok.
Hivyo.
Mtu anaandika pale, umekaa tu umeingia zako live kwa amani, unaenjoy, mtu anakuja anaandika pale, unajiuza.
Yani.
Sasa from where? Yani topic ni nyingine, umekuja na afu una mute.
Acha tu.
Kule TikTok unaweza ukammute mtu asiweze kucomment, aangalie tu. Afu anakufuata DM. Sole, nilikuwa nachangamsha live.
Anaomba.
Ndio. Sasa unanikosea.
Unachangamsheje hivyo?
Ndo mambo ya walimwengu. Hakika karibu sana wakati mwingine tena hapa Crown, karibu kwenye Jirani.
Kabisa.
Na kama una lolote wakati wowote hapa ni nyumbani.
Nashukuru sana kwa kujali na nimefurahi kuwa hapa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.